Siku hizi tumeanza kutengeneza kizazi cha wavivu kuomba. Watu hawataki kuomba, anakurupuka tu asubuhi, anachukua maji anajipulizia safari. Yaani hataki kuombea safari yake, anachukua chumvi anarushia kwenye gari, safari. Anataka kulala, anapulizia maji kwenye blanketi, mapepo yasiniguse. Kuo kulala. Anataka kufungua duka lake, hataki kufanya maombi, anapuliza tu maji. Anafungua duka. Alafu anashangaa vitu haviendelei, wachawi wanamkaba kwa kwenda mbele, amani hana, bado biashara imegoma. Nataka nikwambie, hatutengenezi kizazi cha namna hiyo ambacho kimeacha kuwa waombaji, wanatengeneza vitu vya mkato mkato. Sisemi msitumie hivyo, lakini nasema ukivitumia bila Mungu umevigeuza kuwa hirizi. Ukivitumia bila Mungu umegeuza huyo unayekwenda kununua kwake mganga wako wa kienyeji, ila kwa kweli huko kanisani mganga wako wa kisasa. Sasa wewe unashughulika kweli, sisi tutakuuzia maji, tutakuuzia chumvi. Mnufaikaji hapo sio wewe, ni sisi wauzaji. Kwa sababu kama wewe dhambi iko ndani yako utazidi kutafunwa. Sisi biashara tumefanya, biashara imefanyika, lakini bado matatizo yatabaki na wewe. Na hasa nitaka kusema watu wa Dar es Salaam, niseme hasa watu wa kizazi hiki, uvivu wa maombi ni mkubwa mno. Kwa nini mnatafuta shortcut? Yaani unataka kila kitu shortcut. Uchumi unataka shortcut. Ndio maana mmekazana kucheza biko, kubeti, unataka utajiri wa haraka haraka. Ujikute tu una milioni 100, una milioni 50. Ndio maana vijana wetu leo wamekaa kwenye mabanda hayo, wana beti kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu anashangaa mkeka umechanwa. Wana beti we, mpaka kimuona muhindi anamchukia, ananifirisi. Lakini hakufuati. Wewe unataka njia za mkato. Cheza biko mpaka jamaa mmoja kawapigia simu akasema, nimecheza huu mwaka wa ngapi? Simu nipe. Wakasema hatutoi hivi mpaka bahati ikuangukie. Watu wanataka vitu vya mkato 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 mkato. Hasa kwenye maisha ya kimwili unatafuta utajiri wa mkato. Hata kwenye maisha ya kiroho nayo unataka utajiri wa kiroho wa mkato. Yaani unataka ghafla tu ulindwe na mafuta, ghafla ulindwe na maji, ghafla ulindwe na picha ya mhubiri. Weka na hizo picha. Unafikiria mhubiri yeye shetani amemwacha? Na yeye anamsumbua usiku na mchana. Anafunga na kuomba ili aweze kumshinda shetani. Wewe unalizika na picha yake. Kama shetani hamuogopi yeye physically, huyu anayekula mihogo na ugali na yeye anapambana naye, sembuse picha yake. Acha ushamba, mtafute Mungu katika maisha yako. Usiishi kwa kutegemea watu. Viroho vya watu vina muda. Amen. Viroho vya watu vina muda wake. Na kuna wakati watataka ulipie kiroho chao. Hawezi mtu akawa anafunga siku 7 apate upako alafu akupe bure. Utaulipia. Ndio maana mnauziwa kachumvi kidogo tu laki, kachumvi kidogo tu 50. Tena mimi nasema wapandishe bei ili uwe na akili. Ili uwe na akili ya kumtafuta Mungu na wewe. Wawape masharti magumu. Labda akili ndio sitakurudia. Wewe unatembea na vimaji kwenye pochi, unatembea na vichumvi kwenye pochi, unatembea sio na nini kwenye gari yako, sio na nini. Ah, mimi siogopi na maji. Unafikiri shetani anaogopa hayo maji? Kama alimuendea Yesu mwenyewe physically ili ampime, ataogopa vimaji vyako na picha za wahubiri? Nataka nikwambie, wana wa Israeli walifikiri watawatisha Wafilisti kwa sanduku, wakalileta sanduku la Bwana vitani, wakakung'utwa nalo, wakafa zaidi ya watu 30 na kitu. Unajua watu 30 na kitu elfu ni wengi sana. Hapa hatujafika hata 1000. Lakini fikiria kundi lote hili liwe limeteketea, alafu sanduku liko hapo. Na bahati mbaya sio watu tu kufa, na sanduku nalo likabebwa. Na uto tumaji twako tutabebwa, uto tuchumvi twako tutabebwa, hako Mahubiri katabebwa. Hayo majini ulionayo yatabebwa. Shetani haogopi hayo, anamuogopa Mungu kwenye maisha yako. Mungu kwenye maisha yako ndio tishio. Yesu akiwa ndani ndio tishio lake. Shetani ataogopaje maji? Sisemi hivi vitu vibaya, mimi mwenyewe naombea na nimeona watu wakifanikiwa, lakini nawaambiaga usitegemee haya kuliko kumtegemea Mungu. Hivi ni vitu vya muda, vya temporary, vya kukuvusha mahali. Ndio maana miujiza haina formula. Miujiza sio moja ongeza moja mbili. Miujiza inaweza ikawa moja ongeza moja ikawa moja, moja ongeza moja ikawa 200, moja. Ndio maana ya miujiza haina formula.